Fahamu kwamba Harmonize alikuwa Ghana, na kule Ghana bwana amekutana na wasanii mbalimbali wakubwa ambao wanafanya vizuri sana, akiwepo Wizkid, Burna Boy, Skales na wengine ambao kiukweli watu wengi sana walikuwa na furahi kuona kile ambacho Harmonize alikuwa anakionyesha kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia jinsi ambavyo aliweza kusherehekea mwaka 2021 akiwa kule Ghana. Na tunatumai kwamba kutakuwa kuna ngoma mpya, ingawa bado ye mwenyewe hajaweza kusema kwamba kuna ngoma mpya baina yake, labda huenda kati ya hao wasanii ambao amekuwa akionekana nao Wizkid, Burna Boy, Skales tunafahamu ni mmoja wa familia kutokea pale Konde Gang. Kwa hiyo kuna mengi ambayo tunatamani kuyaona, kuyasikia pia kupitia safari hiyo ambayo aliweza kuifanya Harmonize huko Ghana. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimeendelea kumake headline huku kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya Harmonize kuweza kushtua hapa Airport Dar es Salaam bana we. Stories zimekuwa nyingi sana kwa sababu mtoto wake Zuu ameweza kuonekana kwenda kumpokea baba yake ambaye ni Harmonize Konde Boy kutoka Mtwara. Na video clip ambazo tunakuwekea hapa ni hizo ambazo zinamuonyesha Harmonize akiweza kupokelewa na Zuu mtoto wake bana. Raha sana kuwa baba, au sio? Na kiukweli huenda alikuwa na miss sana hivi vitu ambavyo anaonyeshwa saizi na mtoto wake. Unajua, unatoka nje ya nchi, unatoka safari, unapokelewa na mwanao. Lakini kikubwa ambacho mimi nimeweza kucheka sana ni comments ambazo zimekuwa zikiendelea kutolewa na baadhi ya mashabiki ambao pia wamekuwa wakifuatilia Harmonize, lakini pia wamekuwa ni watu ambao wakizungumza kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwa sasa upinzani baina yake na mtu mzima Diamondplatnumz umekuwa mkubwa wa moto sana. Sasa ikumbukwe tu safari ile ambayo Diamondplatnumz alienda kuwapokea watoto wake pale uwanja wa ndege Tanzania Dar es Salaam, na tukumbuke tu jinsi ambavyo mapokezi yalikuwa ya moto sana, kwa sababu Zari aliweza kuwaleta kwa mara ya kwanza kabisa hapa Tanzania, na kiukweli ilikuwa ni story kubwa sana, iliweza kumake headline sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi sana waliweza kuzungumza kutokana na kile ambacho kiliweza kutokea kwa Zari kuweza kukifanya kwa kutua hapa Tanzania, na wengi wanatamani kumuona Zari akiwa ameolewa na Diamondplatnumz. Back to the story. Story kubwa ni hii ambayo comment ambayo imenifanya mimi niweze kuzungumza haya ni baada ya watu kuweza kusema kwamba hii imekuwa ni kopi kubwa sana, kwa sababu Harmonize ameanza kufanya yote yale ambayo Diamondplatnumz amekuwa akiyafanya way back, lakini pia hata kwa sasa amekuwa akiendeleza mwendelezo wake wa maisha yale ambayo yamekuwa yakiitwa ni maisha ya drama, lakini tunafahamu ni msanii ambaye anafanya poa sana hapa nchini Tanzania, Afrika na duniani amekuwa akiongelewa pia. So kupokelewa kwa Harmonize na mtoto wake imekuwa ni story kubwa sana hapa Tanzania kwa sasa, baada ya Harmonize kuweza kuposti picha zake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wengi sana wameweza kuzungumza na kusema bwana da, raha sana kuwa baba, lakini pia wengi wamekuwa wakizungumza kwenye upande wa Harmonize huko. Kwa hiyo kumekuwa kuna hizo stories za hapa na pale za kumweka Harmonize pamoja na Diamondplatnumz, mazingira ambayo yamekuwa yakifanana sana, ingawa kwa Diamondplatnumz tayari ana watoto kadhaa, lakini Harmonize ndio huyo wa kwanza. Hatujui kama kuna mwingine atatokea, lakini huyu amekuwa wa kwanza zaidi. Video clip hizo ambazo unazitazama ndizo ambazo zimeendelea kupata comments nyingi sana kupitia ukurasa mbalimbali za Instagram, lakini watu wengi wamezidi kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa pia kikionekana kwenye mitandao ya kijamii cha Harmonize kuweza kutua hapa nchini Tanzania na kuweza kupokelewa na mtoto wake Zuu. Lakini maswali mengi yamekuwa yuko wapi mama yake na vitu kama hivyo. Jamani, mbona tunapata kiki tu ya mtoto lakini mama yake hapati huu utamu ambao anaupata Zuu? So hayo yamekuwa ni mambo mengi ambayo watu wengi wamekuwa pia akiwazungumza. Lakini before hapo Harmonize alikuwa ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na yule dada ambaye anaitwa Angela ambaye ameweza kupatikana kwa kuweza kufanya sasa nyimbo pamoja na Harmonize. Huyu ni dada ambaye tumeona story yake ambayo inaonekana ni mgonjwa na anaumwa, au sio, anaumwa. Ameziona hizo clip kupitia ukurasa wa Instagram. Harmonize ameweza kumtagi, ameweza kumpa tagi moja kubwa sana, na ameweza kuandika pia ujumbe mrefu sana kuhusiana na kile ambacho Watanzania wameweza kubless. Unajua zile ni bless kabisa ambazo zimeweza kutokea kutokana na kile ambacho watu wengi walikuwa nakizungumza kuhusiana na msanii wa kike ambaye atafanya ngoma na Harmonize. Naweza kupatikana huyu Angela ndo amepatikana, anatumia Angela_tz, na Harmonize ameweza kuandika ujumbe fulani hivi ambao unaonyesha baada ya kutua leo nchini Tanzania ataenda kufanya naye hiyo kazi ambayo tayari iko recorded, lakini bado tu huyu dada hajaingiza hizo verse. Na kiukweli kupitia ukurasa wa Instagram wa Angela_tz anafanya poa sana. Ukiangalia cover Ambazo amekuwa akizifanya ni kali sana, na kiukweli ana sauti ambayo tunaweza tukasema inafaa kwa Harmonize kuweza kufanya naye nyimbo ambayo itaweza kuwafanya Watanzania wafungue mwaka 2021 vizuri hata zaidi. Harmonize amezidi kumake headline sana kutokana na mambo ambayo amekuwa akiyafanya kupitia platform mbalimbali, lakini pia maisha yake yamekuwa ni maisha ambayo yanafuatiliwa sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo ni msanii ambaye kwa sasa anazidi kufanya vizuri sana, na yeye inaonekana anatamani kuendelea kufanya vizuri kutokana na kile ambacho Watanzania wanakuwa wanakihitaji kupitia platform mbalimbali wamekuwa wakimfuatilia. Of course tunafahamu na tunatamani pia kusikia hiyo ngoma mpya ambayo Harmonize amesema ataifanya pamoja na huyu Angela ambaye ndio leo amekuwa ametua Tanzania rasmi na atafanya naye hiyo ngoma. So kikubwa ni kwamba Harmonize ameweza kufanyiwa mapokezi mazuri sana na mtoto wake. So ni kitu ambacho kinamfanya awe na happy, najua zile baba akipokelewa na mtoto katoka safari ya mbali kabisa Ghana huko. Lakini pia Watanzania wamekuwa wakitamani kusikia ikiwa kuna kolabo yoyote baina yake na Wizkid, Burna Boy na wasanii wengine ambao waliweza kujumuika nao huko Ghana. Tumpongeze tu kwa yale ambayo amekuwa akiyafanya, lakini pia tunazidi kuongeza na kupanua wigo wa wasanii hapa nchini Tanzania wanaongezeka. So ni moja kati ya kitu kizuri sana ambacho kinazidi kuwafanya Watanzania wapate burudani na mziki mzuri sana. Kikubwa ni wewe kubaki na sisi kwa kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. Unaweza kutupata kwa jina moja tu la Bongo Touch. My name is JS and always Bongo Touch is my family.